Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wakafa billahi waliyan, wakafa billahi nasiran, wakafa billahi hasiban, wakafa billahi wakilan. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi baraka salam. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla kutujalia kuwa hai mpaka sasa, yote ni uwezo wake, na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya tunafanya kwa ajili ya dini ya Kiislamu, dini yetu iliyotukuka. Naongelea safari yetu kutoka Arusha, uongozi wa taifa kuja Dar es Salaam. Tukafika Dar es Salaam asubuhi Tegeta, kwenye markazi yetu ilipokuwa makao makuu ya mkoa, ofisi za mkoa zilipo. Mashaallah, tumefika pale, tupokelewa vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tupokelewa vizuri sana, siwezi kuhadisia, kila kitu kimefanyika kwa weledi. Masala ya nyiradi hapa wallahi lazim pazuri, vijana wako vizuri, wanalala sehemu nzuri, wanakula vitu vizuri, kama vile raha mustarehe. Basi tumepokelewa pale asubuhi na mapema. Siku ya pili tukaanza safari ya kwenda Kibamba kuanzisha msingi wa zawia mpya. Mashallah, simenti zipo tele, michanga tele, matofali tele, na muridi wako tele, wanajenga zawia. Basi tukashughulika pale mpaka jioni. Siku ya pili tukaenda mazawia ya Kimara Suka, tukapokelewa vizuri sana. Mazawia mawili, muridi wako tele, wako vizuri, wameshikamana Dar es Salaam. Allah ajalie kila kheri. Mwishowe tukaenda kufungua za uradi zawia ya Mgombani. Wallahi lazim mshikamano ni mkubwa sana katika tarika mkoa wa Dar es Salaam, na kiongozi wao, katibu wao wa mkoa, tumeshikamana vizuri, anakwenda sawa sawa, kila kitu kimekwenda vizuri. Hivyo kesho tunakwenda zawia ya Mwisho wa Lami, Salasala na Kibaha. Hayo ndio utakuwa mwisho wetu wa safari yetu ya Dar es Salaam. Ziara yake imefikia mwisho, lakini pia tuwajulisha tunafikia nini tena, lakini ukweli unabaki pale pale. Ofisi yetu ya mkoa iko vizuri na viongozi wake. Kufika hapo, wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, ama baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu jinsi alivyoeleza ziara ya shekhe. Tarehe 15 tulikuwa Arusha, tulianza safari na tukafika Dar es Salaam. Alhamdulillah, tumepokelewa katika ofisi yetu ya markazi, ofisi ya mkoa, na tumeanza ziara. Tumeenda jinsi maelekezo ya Sheikh alivyosema, tumeenda Kibamba, tumeenda Kimara Suka, na vile vile tumefungua na zawia nyingine pale Kimara Mgombani, na ziara ya Sheikh bado inaendelea inshallah. Kwa hiyo tumeona maendeleo ni makubwa mno, na kazi wanajitahidi sana, na mshikamano tumeona hali ya juu sana. Kwa hiyo tumeona kazi nzuri iliyofanywa na viongozi wetu wa mkoa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza sana, waendelee mshikamano huo huo na kuwaunganisha watu wote wao kwa pamoja. Kwa kauli ya mlezi wetu almarhumu Sheikh Salimu alisema muridi wote wanatakiwa waungane wao kitu kimoja. Kwa hiyo nikifikia hapo niseme wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukiripoti kutoka hapa Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation chini ya uongozi wa Tariqa Qadiria Razikia Al-Jilania kupitia Al-Markazi yao Al-Markaz Swalihina. Huo ni uongozi ambaye umepokelewa na mkoa wa Dar es Salaam. Ni mimi katibu wa mkoa wa Dar es Salaam Mbaraka Hassan Kibwana, kama alivyoeleza Sheikh Salum, Sheikh Mbaraka Ibn Salum Ibn Gaharani, kama alivyosema ndivyo kweli msafara ulikuwa umepita na ukafanya hizo kazi ambazo zilizokuwa zimefanyika, na pia kama alivyozungumza mjumbe wa kamati kuu ya taifa Arrazikia, kama alivyokuwa amesema ndivyo ilivyokuwa imepita. Msafara tulipokea kwa walipokelewa msafara Dar es Salaam kwa furaha kubwa sana, na msafara huu ulianza kuelekea Kibamba. Baada ya kufika Kibamba kwenye eneo la Sharifu Abdulazizi, Abdulazizi alitoa eneo kwa ajili ya zawia ya Arrazikia. Basi wamefika pale, uongozi wameshuhudia Wakautia baraka, wakatia baraka eneo lile pale, na pili eneo lile pale lilianza kuchimbwa haraka sana msingi, na hivi tunavyozungumza msingi wa zawia ya Kibamba kwa Sharifu Abdulaziz unaendelea kujengwa, na hivi muda si mrefu jengo litakamilika, itakuwa zawia ruksa kwenda kuifanyia kazi. Baada hapo msafara ulielekea Kibamba, ulielekea Kimara Suka kwa Darweshi Asia. Baada ya kufika kwa Darweshi Asia, basi pale sio zawiani, pale nyumbani kwake, lakini sehemu ambayo amekusanya muridi kwa ajili ya furaha ya kuendelea kutafuta jengo la kujenga zawia. Tulizungumza naye, tulisema naye, kwa kweli tuliweka mambo sawa, na baadaye tutoka hapo msafara ulielekea kwenye Masjid Mariam au maarufu Masjid ya Mgombani. Basi fika pale waliomba na wao kuungana na twarika hii ya Arrazikia kwa ajili ya kuweza kuendeleza mambo mengine ya ibada za twarika. Baada ya hapo msafara ulitoka ukaelekea kwa Mama Ryan. Msafara ulikuwa mpaka kwa Maraya. Basi fika pale msafara huu uliongea na muridi wa pale kwa Maraya, lakini pia na wao pia wamejikusanya kwa ajili ya kwenda kuendelea kujenga zawia. Kwa hivi soon, muda si mrefu, kwa Maraya tutapata zawia ambayo itakuwa ni zawia binafsi, sio tena nyumbani kwa mtu, na kwa Darwesh Tasia kwa taarifa zake kwa tutapata zawia nyingine ambayo itajengwa na mikono yao. Kwa hiyo hii ni taarifa fupi ya mkoa wa Dar es Salaam. Na hawa viongozi bado wamo. Leo hii nadhani leo ni siku ya Ijumaa, wataswali Ijumaa, kesho asubuhi msafara utaendelea vile vile, wataelekea kwenye zawia ya Salasala, baada hapo watakwenda zawia ya Mwisho wa Lami, baada hapo wataelekea Kibaha. Baada ya Kibaha nadhani ndio watakuja studio hapa, tutaagana nao wageni kwa ajili ya safari ya kurudi Arusha. Lakini wanasema wamekuja na taarifa. Wamekuja na taarifa ambayo ni nyeti sana. Wamesema tarehe 21 itakuwa ni siku ya mwezi wa 8, tarehe 21 mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Alhamis. Patakuwa na hadhara kubwa sana pale makao makuu ya Razikia Arusha. Kwa hiyo wanaomba muridi wote na Waislamu wote kwa jumla, mtakayeangalia video basi mnaalikwa katika hiyo hadhara, mfike kwa wingi katika ile hadhara. Lakini pia tarehe 27 mwezi wa 9 ni hapa hapa Markaz Swalihina itakuwa na hadhara kubwa sana tarehe 27 mwezi wa 9, itakuwa siku ya Jumamosi, tutafanya maonesho ya watoto mchana kutwa na usiku kucha mpaka asubuhi. Lakini hadhara ya Arusha itakuwa iko live katika Saadat TV. Kwa hiyo popote mahali ulipo, endelea kusubscribe. Subscribe channel ya Saadat TV, endelea kuambia na wenzako duniani pote, kama wako Oman, wapo Qatar, Uarabuni, Uingereza, Marekani, waambie Saadat TV tarehe 21 itakuwa iko live kuanzia asubuhi mpaka usiku kucha. Na tarehe 27 mwezi wa 9 Saadat TV itakuwa live kuanzia asubuhi mpaka mchana kutwa. Ni mimi Mbaraka Hassan kutoka hapa Tegeta Kibo Complex. Asanteni sana.